Mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe.
Mna kadi nzuri za klabu yetu ya Yanga na upatikanaji wake pia ni rahisi. Naamini mengi mazuri ambayo mko nayo, mkipata nafasi ya kuzungumza mtawaeleza wanachama wetu ambao wamekuja hapa. Mwisho, tutambue pia uwepo wa ndugu zetu waandishi wa habari ambao naamini wengine mmekuwa nao toka asubuhi hapa, wengine tumesafiri nao, tumevuka maji kuja hapa. Hawa wamehakikisha leo Tanzania nzima inafahamu kwamba hapa Karumo kuna jambo la Yanga linafanyika, na sisi wana Yanga tumejaa kweli kweli, tukiwakilisha wana Yanga wenzetu Tanzania nzima kwenye jambo hili. Kwa hiyo tuwapigie makofi ndugu zetu waandishi wa habari ambao wamejumuika na sisi hapa. Kazi yangu hapa ni fupi sana, na sitaki kutumia muda mrefu kwa sababu muda wenyewe nao umeshakwenda na timu yetu ipo kwenye mazoezi pale CCM Kirumba tukijiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Pamba Jiji. Lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kuzindua haya matawi mawili ambayo mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel ameweza kuyadokeza awali. Tuna tawi la Karumo na tawi la Nyamatongo. Ni matawi ambayo leo hii kipekee kabisa yamepata heshima kubwa ya kutembelewa na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji kuja kuyazindua, kuja kuyakabidhi pia cheti cha ithibati, na mkurugenzi, kama kadi pia zipo, kadi pia zipo hapa. Yes, kwa hiyo na baadhi ya watu pia watapewa kadi hapa ili isionekane kama kuna janja janja, kwamba mtu ukijisajili na kadi yako unaipata hapo hapo. Jambo hili naamini litaacha historia kwenu, lakini mbali na hiyo historia, jambo hili pia litaacha deni kwenu nyie. Klabu hii ya Yanga, msingi wake mkubwa wa maendeleo, msingi wake mkubwa wa kuwa klabu kubwa na bora barani Afrika upo kwenye mikono ya wanachama wetu. Kimsingi klabu hii bado iko kwenye mikono yenu wanachama ambao mmejaa hapa. Tunasema ni deni kwa sababu ukiangalia ripoti yetu ya matawi na wanachama, tawi kama hivi likizinduliwa, mwaka unaofuatia tawi hili linapungua idadi ya watu ambao walilizindua. Sasa hatuwezi kuwa kila mwaka tunatembelea kuzindua matawi. Matawi haya baada ya mwaka hayaongezi wanachama kwenye matawi yao. Sana sana tunakwenda kuzindua tawi lingine ambalo wanachama labda huku wamehamia huku au huku wameacha kulipia kadi zao, lile tawi limetolewa kwenye mfumo. Hilo jambo hatakiwi kuendelea nalo. Kwa hiyo niwaombe Viongozi wangu ambao mmechaguliwa kuiongoza haya matawi mawili hapa, basi nyie mkawe mfano wa kuhakikisha mwaka unaofuatia, kama leo tunazungumza wanachama 120, basi mwaka unaofuatia mfikie kile kilele cha tawi kuwa na wanachama 500. Si inawezekana hiyo? Si inawezekana? Nataka mkawe mfano kwenye hili kuhakikisha mnaisupport klabu yenu ya Yanga kwa vitendo. Haya mambo haya ya usajili wa wanachama, kutembea na kadi, mnaweza kuyaona ni ya kawaida, lakini mkitaka kujua umuhimu wake watazameni wale. Yaani mkitaka kujua umuhimu wa kuwa na kadi yako ya mshabiki, kadi yako ya mwanachama wa klabu yako ya Yanga, ukitaka kujua umuhimu wake tu watazameni wale ndugu zenu. Ukiondoa kadi ya NIDA, wake za benki hawana hela, hawana. Ukiondoa kadi ya NIDA, hakuna kitu kingine kinachowatambulisha hawa kama ni mashabiki wa hiyo timu yao. Sisi tupo hatua moja kubwa, tunazo kadi, tunao mfumo wa kujitambua kama wanachama wa Yanga. Hawa wenzetu hata mtu akivaa tu kaniki jekundu anaweza kuwa huko huko. Sisi hatuko hivyo. Sisi lazima utambulike mwanachama wa Yanga wa kuwa na kadi, ndio utambulisho wako, si ndio bwana? Wezi jua mtu umeweka tu miwani nyekundu ukasema na wewe ni mwanachama wa timu. Hapana. Sisi tushavuka uongo kweli? Baba, utanisamehe ujue na kuona kwa karibu hapa. Kwa kila nikileta vigongo vinakuja kwako. Anawewa? Anawewa? Unawewa? Ah, tarehe 8. Ah. Nikajua anaolewa, tuanzishe mchango, tungekuchangia hapa sisi. Kumbe ndoa yako ni nyingine kabisa. Ah, hongera, tusubiri ndoa sisi. Hiyo ndiyo thamani ya wewe kuwa mwanachama wa klabu yako, na unatakiwa ujivunie na utambe nayo na uvimbe nayo kwamba mimi ni mwana Yanga na kadi yangu iko hapa tayari, nimeshaichangia klabu yangu. Unajua, unapolipa ada yako ya wanachama alafu ukamuona Pacome kama eleweki hivi, hata nguvu ya kuzungumza unakuwa nayo. Timu si ya kwako, si ndio bwana? Bwana Pacome vipi? Mbona kama